Miongoni mwa vitu ambavyo kidogo naona watu wanalinganisha ni kuhusu Daktari Magufuli alikuwa asafiri sana na nafikiri katika uongozi wake muda wote hata hakuwahi kutoka nje ya Afrika.
Ndio.
Lakini kama ulivyozungumza mwanzoni hapo Mstahiki Meya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe amekuwa na safari kadhaa nyingi.
Ndio.
Tunawezaje kupima impact hizi safari? Zimekuwa na tija kiasi gani kwa wananchi?
Tija ya safari hizi, kwanza kumaliza, unajua mwananchi anaweza akaona direct au indirect. Yani moja kwa moja au isivyo moja kwa moja.
Yeah.
Kwa mfano, kupitia miradi ambayo imekamilika, kama tuna mradi wa SGR. Huu mradi ni mradi wa gharama kubwa sana ambao lazima unataka msaada wa kifedha kutoka katika mataifa mengine ili kupunguza ukali wa maisha kwa Watanzania.
Yeah.
Kwa hiyo rais anavyotoka na anavyozunguka, nchi inapata fund ambazo zinakwenda katika miradi mikubwa. Miradi mikubwa ile inapunguza ukali kwa sababu Magufuli aliamini kwamba kama Watanzania tufunge mikanda na baadhi ya mambo yafanyike ndani kwa fedha za ndani, kitu ambacho pia kinaleta ukali wa matumizi na ugumu wa maisha.
Yeah.
Kwa hiyo safari za Mheshimiwa Rais faida yake kwanza, miradi imemalizika. Mfano mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Kuna wakati rais alikwenda Misri, na unajua wale ndio kwa kiasi kikubwa wametujengea mradi huu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kumerahisisha, kumetengeneza unafuu wa miradi mikubwa. Lakini pia rais amekwenda nchi nyingi kama Marekani, Uingereza, Uturuki
Yeah.
Yeah.
na maeneo mengi ambayo ukitazama safari zake ni za kimkakati, sio za kuzurura tu. Kwa katika maeneo mengi ambayo alikuwa akienda, ukitazama yanahusiana moja kwa moja na nchi ile, namna ambavyo inafanya miradi katika nchi yetu.
Yeah.